TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, vonyote mujue hili TV Al-Haajar TV bora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, ni mzungumzaji wenu dada yenu Ustadha Hafsa Ahmad Diko, mudira Markaz Ulumuddin Athi River. Je, ni nani ambaye ni mwema katika maisha yako? Rafiki mwema, jirani mwema, mume mwema na familia pia walio wema. Utawajuaje? Kuna alama walizonazo za uchamungu ambaye wakiwa nayo na wewe utakuwa ni mwenye kuathirika. Na wewe pia ukiwa na alama hizi za kuwa ni mcha Mungu, yule unayeamiliana naye atakuwa ni mwenye kuathirika. Sisi wanawake, je, athara ambazo tunaweka kwa wenzetu ni gani? Uhusiano wako wewe na mwenzako kwa sababu za chama au biashara au ujirani au familia, je, ni hiyo tu ambayo tunavutiana au tunaigizana? Muislamu bora ni yule ambaye atakuwa na alama za uchamungu, na ukimchagua huyu mwenye sifa za uchamungu au alama za uchamungu, basi nawe utakuwa ni mwenye kuishi maisha ya furaha hapa duniani na kesho akhera. Mojawapo katika alama hizo ni wale ambao kwamba wamekichagua kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hichi kitabu hakina shaka ndani yake. Watakaokichagua wakaamini kitabu hichi hakina shaka, hiyo ni dalili ya uchamungu. Wenye kusema dhalika alkitab la raiba fihi, hakika hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, na inakuwa ni mwongozo kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anayemwogopa Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kushikamana na kitabu chake, ambapo ndani ya kitabu hicho atapata uongofu. Kadhalika wale ambao wanaamini siku, wanaamini mambo ya ghaib, wanasimamisha sala, na katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaruzuku wakawa ni wenye kutoa. Sio kila mtu, lakini Mwenyezi Mungu asema hawa wana alama za uchamungu. Kumwamini Mwenyezi Mungu kisha ukawa ni mwenye kuamini mambo ya ghaib, mambo ambayo yanatokea bila wewe kutarajia, mambo ambayo kwamba hatuyaoni, twasikia tu, na wewe unapoisikia ukaamini miujiza yake Mwenyezi Mungu ukawa ni mwenye kuiamini. Isitoshe ukawa ni mwenye kuzisimamisha swala zote biarkaniha wa shurutiha wa wajibatiha wa sunaniha. Sio kuswali tu, kuisimamisha swala. Na kuisimamisha ni mambo yote haya yamo ndani yake. Kisha na hii uchumi na mambo yalivyo magumu kimaisha, lakini chochote anachokuruzuku Mwenyezi Mungu kawa ni mwenye kutoa, mwingi wa kutoa, sio mtu wa kawaida. Hizi ni alama ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa nyingine ni wale ambao wanaamini kitabu alichopewa au hukumu alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuchagua mengine na kuyaacha mengine, anashikamana nayo. Na yote alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu akhira, akawa ni mwenye kuikubali kwamba kuna siku ya mwisho. Basi haiwezi kuwa ni mtu mwingine isipokuwa mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Anajua kuna siku nitarudi kwa Allah, nitaulizwa duniani nimeishi vipi, nimeamiliana vipi na watu. Ameniumba Mwenyezi Mungu si kwa lengine ila kumwabudu yeye. Sasa ikiwa ni mcha Mungu ataishi kwa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema, ulaika, hao ambao wameshikamana na haya yote, Mwenyezi Mungu amewachagua na wao ni wenye kufaulu.
Ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, na huko kunawapelekea wao kufaulu katika maisha yao. Sasa vipi tutapata ucha Mungu? Ili tuwe katika hiyo level ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe ametuelekeza, enyi ambao kwamba mumeamini, oh, sorry, Mwenyezi Mungu amesema, enyi watu muabuduni Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye kwamba amewaumbeni nyinyi na aliwaumba waliotangulia kabla yenu nyinyi. Mkiwa ni mwenye kumwabudu huyo Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, basi mtakuwa ni wacha Mungu. Ili uweze kupata ucha Mungu, istighfar wa tauba, zidisha kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na yale uliyoyafanya uliomkosea Mwenyezi Mungu, fanya tauba. Tatizo letu sisi tumefanya madhambi, lakini mambo yetu yanaenda sawa. Hata kama wengine wetu tuliacha kuyafanya yale tuliokuwa tukiyafanya mabaya, alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa taufik tukaweza kuongoka, lakini hatujamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, bado hiyo ni pending. Kwa yale yote uliyoyafanya, Mwenyezi Mungu asema waman taba, atakayeleta tauba, anatubia kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu, wa amana, na akamwamini Mwenyezi Mungu, wa amila amalan saliha, na akawa ni mwingi wa kufanya mema baada ya hapo. Sasa umejiepusha na yale ya kitambo, umeshikamana na kufanya mema, basi faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio Mwenyezi Mungu atawabadilishia mabaya yao kuwa ni mema. Wa kana Allahu ghafura rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Na asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Hiyo ni nasaha ya kwanza. Kisha fatiza baada ya kufanya ovu, wewe lifatilizie kufanya jema. Usiwe ni mwenye kufanya ovu ukafatiliza ovu ukafatiliza ovu. La, wa atbi'a sayyi'ata hasanatan tamhuha, siku zote fatiliza jema baada ya kufanya ovu, litalifuta. Kisha na nasaha nyingine akasema, wa khaliqi nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu kwa tabia njema. Hii si kila mmoja sifa hizi, ni kwa wale ambao wanataka kuwa katika cheo cha kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwogope Mwenyezi Mungu, usimwogope mwanadamu. Usifanye wema ili uonekane, usijiepushe ovu ili watu wasiseme. Ittaqillaha haithu ma kunt, ogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Na uovu wowote ukilifanya usiogope. Usiseme sasa ameshafanya madhambi, Mwenyezi Mungu hata nisamehe, sasa bora nifanye dhambi nyingine. Rudi nyuma. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu ukaleta tauba, tumesema Mwenyezi Mungu ametukumbusha, na ukawa ni mwenye kuamini na ukatenda mema, Mwenyezi Mungu atakubadilishia mabaya yako yakawa ni mazuri. Mwenyezi Mungu asema katika mambo ambayo yatakuwezesha wewe kuwa na ucha Mungu ni kutoa sadaka, wingi wa kutoa neema ambazo Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Mwenyezi Mungu atakuwezesha wewe kufikia daraja ya ucha Mungu. Sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, ittaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu, waltandhur nafsum ma qaddamat lighad, kisha nafsi iangalie imefanya nini kwa ajili ya kesho, imetanguliza nini. Usiishi tu, lakini angalia ni nini nimeiweka akiba yangu ya baadaye. Na akiba ya baadaye siku zote huwa ni sadaka, sadaqatul jariya, sadaka ambayo kwamba inaendelea ukaifanya, basi hata utakapoondoka utakuwa na kile ambacho kitaendelea kukupa wewe thawabu. Hiyo ndio nasaha yangu ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.